Unapata maumivu makali chini ya kitovu unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, lakini pia unatokwa na maji ukeni na damu ukeni mara baada ya kushiriki tendo la ndoa. Vile vile unatokwa na maji ukeni machafu yenye rangi ya njano, rangi ya kijani na rangi ya krimu na yenye harufu mbaya sana. Ikiwa ni wewe unayepitia dalili hizo, una hatihati kubwa sana ya kuwa mgumba au tasa. Lakini pia utakuwa unabeba mimba zako na zinaporomoka, yani hautopata mtoto. Kila mimba unaoibeba inaharibika, kila mimba unaoibeba inaharibika. Pia utapata changamoto ya hormone imbalance, yani homoni zako hazitokuwa sawa, na hii inapelekea mzunguko wako wa hedhi nao pia kutokuwa sawa kabisa. Mwezi huu unapata hedhi, mwezi unaofuata haupati hedhi kabisa. Hiyo ndo tunasema kwamba homoni zako zinakuwa hazijabalance mpaka inasababisha mzunguko wako wa hedhi kutokueleweka. Pia mirija yako ya uzazi inaziba, na mirija yako ya uzazi ikishaziba, sahau kabisa kupata ujauzito, kwa sababu mbegu za kiume zitashindwa kuingia katika mayai yako. Lakini pia utapata makovu katika mfumo wako wa uzazi. Pia utashindwa kufurahia tendo lako la ndoa unapokuwa wewe na mwenza wako kutokana na maumivu ambayo unakuwa unayapata. Naongea na wewe mwanamke ambaye una PID. Umekaa tu, umetulia, umeweza kulivumilia swala hili. Dalili zote hizo na madhara ambayo utayapata endapo una PID. Kwa hivyo kama wewe ni mwanamke ambaye una changamoto ya PID, usikae ukaifumbia macho, usikae tu kimya ukaifumbia macho. Hali hii ni mbaya sana na inaumiza wanawake wengi, na nimekuwa nikipokea kesi za wanawake wengi sana. Usisahau kwamba nimeweza kuwasaidia wanawake wengi sana wenye ugonjwa wa PID na wameweza kupona. Hivyo kama wewe ni mwanamke ambaye unapitia changamoto ya PID, usisahau kunitafuta. Chukua namba yangu leo hapo juu bio, nitafute mimi, nielezee tatizo lako, nitakusaidia.